Kweli, sio nabii wa mtu mmoja, alikuwa ni mtu nabii wa taifa. Ndio maana Mungu alikuwa anamwambia piga kelele wala usifanyeje, usiache.
Usiache.
Kuna maneno na sio kila neno Yeremia alikuwa anaruka nalo anatangaza. Kuna maneno, mfano kuna maneno aliyokuwa anatumwa kwenda kwa mfalme, alikuwa anakwenda na Baruku, wanamwambia ukweli mfalme, na mfalme akikasirika anawakamata, anawafunga. Kumbuka hata nabii Mikaya, mfalme Ahabu alipotaka kuambia, alimwambia niende Ramoth Gileadi nikapigane. Mikaya alienda akamweleza peke yake mafumbo kwamba nimewaona Israeli wakikimbia kama kondoo wasio na mchungaji.
Mm.
Alivyonena lile neno, alikuwa mbele ya mfalme na wana wa manabii wamemzunguka, sio kwenye halaiki ya mkutano. Ndipo yule nabii mwingine wa uongo akaja kumpiga kofi Mikaya, akamwambia, roho ya Mungu itatokaje kwangu ije iseme kwako? Mikaya akamwambia, kama Bwana aishivyo, wewe utakuwepo hapa, ila mfalme hatarudi. Na kweli mfalme Ahabu alipokwenda Ramoth Gileadi kupigana, akapigwa na akafa hadi damu ikaliwa na mbwa.
Mm.
Kwa hiyo ninajaribu kuzungumza hilo neno, lakini kuna yani, ninacholenga mimi, sikatai kwamba neno la nabii na utambuzi wa kimungu unaweza ukamfunga mtu kwamba lazima awe sacred. Hapana, kuna jumbe ya kiinjilisti na ya kitume ambayo inaweza ikatangaza kama Yona alivyoagizwa Ninawi.
Mm.
Unaona, lakini ukiona mpaka Roho wa Mungu ameamua kufanya hivyo, ndo kama lile neno alilosema maovu ya Ninawi yamezidi.
Yes.
Kumbuka mtumishi wa Mungu Nathani, nabii Nathani, wakati Daudi amefanya dhambi, nabii Nathani alimfata mfalme nyumbani kwake na akamweleza yale madhara, na ndipo Daudi akatubu na matokeo ya unabii yakatimilika.
Mm.
Kumbuka giant mwingine wa unabii wa kimungu, huyu jamaa alikuwa anaitwa Isaya. Wakati Hezekia ameugua, Mungu amemwambia ugonjwa huu hautapona, utakufa. Tena aliyekwenda kumpelekea huo unabii alikuwa nani? Isaya mwenyewe.